Kuombe wale wataalamu waje tena waangalie ili kwamba kuna nini, kwa sababu 21 ile korongo nani pale Gema ilianguka na leo imeanguka tena upande wa pili. Maana yake yale matope hapa katikati kuna distance, kwa sababu huu mlima sio kama ile ya Gendabi. Gendabi imesimama hivi.
Kwa hiyo katika taharuki nilivyoamka pale, nikamtafuta, nikamwamsha jirani yangu pale, nikawaamsha mke wangu na watoto pale, tukaanza kukimbia, tukaanza kuitana, kuamshana kwamba hili linalotokea lisitukute tukiwa katika hali ya kulala. Tukiendelea kukaa hapa inaweza kuwa hatari kwa maisha yetu, hata kwa vizazi vya baadaye, endapo hili tukio pengine linaweza kusahaulika, kwa sababu toka mimi nizaliwe mpaka leo sijaona.
Kwa kweli sisi tulipokuwa tukilala tulisikia mgurumo mkubwa, vitu kama mawe vinarushwa, tukaamka tukakimbia nje. Tulipokimbia tukafika hapa, maji ni mengi sana, yani yameingia mpaka manyumbani.
Ushauri wako ulioutoa tutausimamia kama watendaji wa serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaika jamii kwamba inakaa katika hali ya utulivu wakati wanasubiri maelekezo mengine, lakini pia kuitaka jamii kuendelea kutoa ushirikiano kwa makundi hayo ambayo yanakuja kwa ajili ya kujiridhisha na kile kilichotokea katika maeneo haya.
Yaani maji yalikuwa ni madogo sana, lakini sasa hivi kama unavyoona na jinsi inavyoongezeka, naona maji yanazidi kuja kwa kasi. Kwa hiyo inaonekana huko ndani kwenye mlima kuna maji mengi sana. Kwa hiyo na athari mpaka sasa hivi hakuna kama tulivyokuwa tumezungumza, athari zilizotokea kwa nyumba mbili, lakini kwa wananchi pamoja na wanyama na vitu vingine hakuna zaidi ya vyakula, kwa maana mashamba na vitu vingine. Kamati ya ulinzi na yenyewe inakuja, iko njiani. Kwa hiyo nadhani wale watu ambao wanaweza kutoa maelekezo vizuri kwa vile viongozi wanaokuja, basi tuwe standby, tusiwe na ushabiki. Ushirikiano ule wa ukweli na tusiongope ongope. Kama wewe ni eka moja imepotea, basi utoe ushirikiano kwa ile timu ambayo itatumwa.